Asante sana mkali wa dimba po kutoka hapo studio Dar es Salaam, na tumekupateni vizuri kabisa. Mimi ni Juma Ayo, bado tuko hapa Durban ambako kutapigwa mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa ugenini wanacheza dhidi ya Stellenbosch, mechi ya mkondo wa pili. Mechi inasubiriwa kwa hamu kubwa na wadau wa soka, na leo niko hapa na kamanda, na nachotaka kuzungumza ni namna gani maandalizi yanaendelea hapa Durban, lakini watu wengi wamekuwa wakijiuliza Durban ni mji wa aina gani? Kwa nini mechi imeletwa hapa Durban? Kamanda, ujue ukizungumzia Afrika ya Kusini ni nyumbani kabisa. Kamanda, sogea kidogo sasa hapa bwana, wadau wasikie mawili matatu bwana. Nilikuwa najiuliza kwa nini Stellenbosch wachague kuleta mechi ya Simba hapa Durban na pengine wasipeleke Pretoria, wasipeleke mechi Johannesburg ambako watu ni wengi.
Yeah, cha kwanza ni mazingira, kwa sababu hapa Durban na hapa tofautiani sana in terms of atmosphere, mazingira, hali ya hewa na kule mahali ambako wanatoka ambako ni Cape Town. Lakini pia ambacho pia wameangalia, unajua mji wa Durban kwa sasa hivi una timu moja kwenye ligi kuu ambayo ni ya Amazulu. Sasa kwa muda mrefu hapa ni Durban ni sehemu ambako pia kuna mashabiki wengi ambao ni mashabiki wapenda soka bila ya kuwa wapenzi wa timu fulani husika. Even though mashabiki wa Orlando Pirates na Kaizer Chiefs hao huwa wako nchi nzima utawakuta, lakini kwa hapa Durban population ya wale mashabiki ambao ni wapenda mpira ni kubwa. Kwa hiyo kingine ambacho wamekitegemea ni kwamba angalau wanaweza wakapata mashabiki ambao wanaweza kuja kuwa support, tofauti na mechi labda ingeweza kupigwa Johannesburg ambako inajulikana kwamba hiyo ni maskani ya timu za Soweto. Kwa hiyo mashabiki wa timu za Soweto hawawezi kuja kwenye mechi ambayo haiwahusu wao. Kwa hiyo kikubwa ambacho wamekizingatia ni hicho.
Mpaka sasa na wao hawajaja. Taarifa tulizonazo ni kwamba watakuja kesho, kwa hiyo wanaweza kuja hapa kama wageni, lakini mji huu ndio mji nasikia wa Wazulu bwana. Ukitaja wa South Africa utasikia Wazulu, ndio mji wao huu kamanda.
Yeah, unajua kwa Afrika Kusini Zulu ndio kabila kubwa na ndio kabila ambalo linaitambulisha Afrika Kusini hasa, kwa sababu yapo makabila mengine sijui Sotho, Venda, Pedi, you name it, lakini kabila ambalo linawatambulisha Afrika Kusini ni kabila la Kizulu, na ni kabila ambalo hapa Afrika Kusini unajua bado wana practice zile traditions, zile tamaduni za kizamani kabisa. Kwa mfano ule ufalme the Zulu Kingdom, chimbuko lake ni Durban kwa Zulu Natal, na ndio maana hata mfalme wa Zulu Kingdom yuko hapa. Lakini pia huu ni mji wa pili kwa wingi wa watu kwa maana ya population. Mji wenye population kubwa ni Cape Town, una takriban watu milioni 3.3, na Durban yenyewe inashika nafasi ya pili ikiwa na population ya wastani wa milioni 3.1. Lakini kwenye masuala ya utalii pia Durban iko kwenye top 3. Unazungumzia Cape Town ikiwa inaongoza, Johannesburg na Durban inakuwa ni ya tatu. Kwa hiyo ni mji ambao una historia ya kipekee kwa maana ya kuwa sehemu ambako ndio kuna utambulisho wa kabila kubwa kwa nchi hii ambalo ni Wazulu.
Kabla tujarudisha kwako mkali wa dimba, kamanda alinigusia kwamba Simba wanaweza kufaidika kwa sababu hali ya hewa ya hapa inaweza isiwe tofauti sana na tulikotoka.
Kabisa. Hali ya hewa ya Durban ni kama unavyoona Dar es Salaam tu, na nadhani hata wewe mwenyewe uli experience hiyo kwamba tulipotua OR Tambo, baridi ile ilikuwa ni tofauti sana na hapa. Tulifika Durban hapa wakati mvua inanyesha, lakini hali ya hewa ilikuwa na joto joto fulani hivi, haikuwa baridi la kupindukia lile. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawasaidia Simba kwa sababu kuna hali ambayo inaendana kidogo na kule nyumbani. Lakini pia hapa Durban kuna population kubwa sana ya Watanzania. Nadhani uliona watu waliofika airport na hata tulipofika hotelini hapa walikuwepo, na kikubwa ambacho nadhani ni cha kutegemea, kama nilizungumza na baadhi ya watu wanasema kwamba kuna watu wengine wataingia hapa Jumamosi kutoka kwenye miji mingine ya karibu karibu, lakini kuna wengine pia wanatoka Mozambique ambao wanakuja kuisupport Simba. Na kitu kingine unique ambacho nimekiona hapa, kuna mashabiki wa Yanga pia ambao wao wamekuja kusapoti Utanzania.
Wako kwenye Simba na Yanga.
Sio kawaida kuwaona mashabiki wa Yanga wakisupport Simba au wa Simba wakisupport Yanga, lakini kikubwa wanachoangalia ni Utanzania, na ni hali ambayo honestly inafurahisha kwa sababu tunafahamu ni utani wa jadi wa vitu kama hivyo, lakini inapokuja suala la utaifa especially katika hatua kama hii, Sio mbaya watu wakipeana support. Kwa hiyo tuliona hapa, nadhani uliwaona hata kuna mashabiki walivaa jezi za Yanga walijichanganya na wenzao, na ni kitu ambacho kinafurahisha kuona.
Bwana, tuna mengi zaidi hapa mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Crown Sports asubuhi hii. Kwenye saa la pili nitakuwa na Ahmed Ali atatujuza sasa ratiba ya timu leo, kwa sababu nimejuzwa baadaye saa 11 jioni tutakuwa na wakati mzuri kuzungumza na wachezaji, tutauliza maswali wanajipanga namna gani kwa ajili ya mechi hiyo. Lakini asubuhi hii kamanda ametupitisha kwenye mji wa Durban ulipo, na baadaye tutatoka sasa tupite pite kidogo tuweze kuona mji ulivyo, tuwasikie wadau wanazungumziaje na mechi kuletwa hapa wamepokea kwa namna gani. Mimi naitwa Juma Ayo, nirudishe hapo studio kwako mkali wa dimba, lakini tutarudi hapa kwenye saa la pili nikiwa na Ahmed Ali. Bado tuko Durban mpaka siku ya Jumapili, siku ya mechi yenyewe.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.